Kwa majina naitwa Tito Event alimaarufu dalali wa kuuza vifaa vya mapambo. Leo hii napenda kushare changamoto ambazo nishawahi kukutana nazo katika kazi zangu, japo changamoto mbili. Kwanza, changamoto ya kwanza, unajua sisi madalali ni lazima muwe mnashirikiana. Hivyo niliweza kumpa kazi dalali mwenzangu akanisimamia, kwa sababu nimeipata dili afu siku hiyo nasafiri, na dili hilo lilikuwa ni la hela ndefu ambayo sisi madalali tunapopata kama hivyo huwa tunagawana kidogo. Sasa alichokifanya mwenzangu alikula posho yote hadi na kwangu mimi, hicho kitu sitakuja kukisahau. Ila babu kubwa nilimtumia picha ya mteja wangu. Kama unavyojua kwamba sisi madalali tuna ile kawaida ya kutumiana kazi. Nilitumiwa kazi, kabla ya kwenda kucheki ile kazi nikamtumia bosi wangu. Bosi wangu kwa sababu alikuwa na uhitaji na hiyo bidhaa, akaniambia, Tito, naichukua. Hivyo wewe fika mahali mzigo ulipo, ukishafika tu mimi nakuingizia pesa. Niliweza kufanya hivyo. Baada ya kufika pale, kweli unajua kitu cha kwenye picha ni tofauti na unapokiona kwa macho. Nilifika pale, baada ya kufika nikakuta kuna mapungufu, ila mimi huwa napenda sana kuweka wazi. Nikamshirikisha bosi wangu, akasema haina shida, vilipia hivyo hivyo. Ilikuwa tayari ishakuwa ni usiku, hivyo nikachukua usafiri na pakia, na mwisho wa siku nikampelekea mpaka pale kwake, kwa sababu pale kwake ni sehemu ambayo una uwezo wa kuingia muda wote, kwa sababu hakuna geti. Na alinipa maelekezo tu kwamba bwana, mzigo uache hapo nje. Basi nilichokifanya baada ya kukabidhi mzigo pale, nikarudi zangu nikaenda kulala. Ishakuwa usiku saa 6. Asubuhi saa 11 napigiwa simu, bwana Tito, takataka gani hizo ulizoniletea? Ilikuwa ni meza. Hisia hiyo ilinikata sana. Sasa ilibidi sasa niamke nirudi tena kule kwa bosi. Kumbuka sijalala, nimefika nyumbani kwangu saa 7 saa 6, napigiwa saa 11 natakiwa nirudi nikasolve tatizo. Hiyo ni changamoto ambayo niliweza kukutana nazo kwenye harakati hizi za udalali. Ila baada ya hapo sijawahi kukutana na changamoto nyingine, ni changamoto ndogo ndogo tu. Hivyo ninapenda kuwakaribisha sana mabosi zangu tuweze kufanya kazi. Mimi napatikana maeneo ya Kigamboni kama jinsi nilivyojitambulisha hapo awali, jina maarufu naitwa dalali maarufu wa kuuza vifaa vya mapambo. Namba zangu ni 0652 81 0088. Ninawapenda sana.